Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema nyakati zote. Wapendwa, karibuni katika tafakari fupi ambayo inazidi kusogeza tafakari yetu hii karibu na Mwenyezi Mungu tunapotafakari mwaka mmoja tangu Padre Vitus Kasunga aliyekuwa paroko wetu alipofariki. Jioni hii tuna kila sababu ya kuita takatifu, kwa sababu tendo tunalolifanya hapa lina kiini cha utakatifu. Kumwombea mtu ili aingie katika uzima wa milele ni tendo takatifu, na imani yetu kwa Mungu ndio iliyotukusanya hapa. Hivyo jioni hii ni dhahiri kwamba ni takatifu. Tumekusanyika mbele ya altare ya Mungu tukitafakari safari ya mwaka mmoja bila kuwa na Padre Vitus Kasunga ambaye tarehe ya leo ya mwaka jana majira ya usiku alifariki dunia. Wapendwa taifa la Mungu, kama tulivyosikia katika maandiko yetu matakatifu ambayo kwa asili lengo lake ni kutukumbusha juu ya ushindi wa kifo. Na ushindi huu wa kifo tunaupata kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Yeye aliyekubali kufa msalabani, yeye aliyekubali kufufuka siku ya tatu, anakuwa ushindi wa kifo. Na ndio maana leo tumekusanyika jioni hii iliyo takatifu na tulivu, sio watu wenye huzuni tena, bali wenye furaha na matumaini, kwa sababu yupo mshindi wa kifo ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, na bahati nzuri yupo kati yetu sasa. Anasikiliza sala zetu, anapokea sadaka zetu na anazidi kuitakasa mioyo yetu sisi tulio safarini, tunaojiandaa nasi siku moja kumaliza maisha yetu ya hapa duniani. Wapendwa, tunamtafakari Padre Vitus Kasunga kama nguzo muhimu na daraja muhimu aliyetuunganisha na Kristo. Alitukutanisha na Kristo, akatufungamanisha na Kristo, akatufanya tuitwe wana wa Mungu na wana wa kanisa. Kwa sauti yake ya kibinadamu tuliweza kusikia sauti ya kimungu masikioni mwetu. Kwa mikono yake ya kibinadamu tuliweza kupokea neema na baraka mbalimbali za kimungu katika maisha yetu. Kwa miguu yake ya kibinadamu Kristu mwenyewe alitutembelea katika nyumba zetu, aliwafariji wagonjwa na watu wengine wenye shida mbalimbali. Ndio maana tunakuja mbele yake Mungu tukizidi kumtolea shukrani zetu kwake kwa ajili ya maisha na kwa ajili ya zawadi ya Padri Vitus Kasunga ambaye mwaka mmoja sasa hayuko pamoja nasi. Licha ya shukrani hizo, tunaendelea kumwomba sana Mwenyezi Mungu tukijiombea sisi wenyewe, ili basi tunapoendelea kujiandaa nasi siku moja tutakapoaga dunia hii tufe, lakini tufe katika hali njema kama alivyokufa Padri Vitus Kasunga katika hali njema, akiwa ameshika alama ya imani, matumaini na mapendo. Wapendwa, tumesikia katika somo letu la kwanza linalotoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, ile sura ya 3 aya ya 1 mpaka aya ya 9. Maneno tuliyoyasikia kutoka somo hili yanatupa uthibitisho kwamba katika Kristu kuna ushindi dhidi ya kifo. Tunaona Mfalme Sulemani anatukumbusha kwamba mara kadhaa mwanadamu anafikiri kifo ni upotofu, anafikiri kifo ni kupoteza, anafikiri kifo ni kama laana fulani tu ambayo mtu anaipata na anakuwa amepoteza. Lakini Mfalme Sulemani anatukumbusha kwamba kifo si tu kina uchungu, si tu kinabeba mazito ndani ya maisha yetu, lakini kwa njia ya kifo tunauonja upendo wa kimungu rohoni mwetu, tunauonja upendo wa kimungu katika maisha yetu. Mfalme Sulemani anatafakari na kusema, wale waliokufa katika haki wapo mikononi salama, maumivu hayawagusi, mateso hayawagusi, kwa sababu wako mikononi mwa Bwana.
Sasa tunaweza kutafakari kama marehemu Padre Vitus Kasunga alikuwa mwenye haki na amekufa katika haki, mbona tunaendelea kuomba? Mbona tunaendelea kutoa sala zetu? Mbona tunaendelea kusali kwa ajili yake? Tukumbuke kwamba Yesu mwenyewe hata katika maandiko matakatifu mara kadhaa ametusisitiza tuzidi kusali na kuomba bila kukoma. Tukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Tesalonike ile sura ya 5 aya 17 hadi aya 18, maandiko matakatifu yanatusihi tuzidi kuomba, tena tuwe watu wa shukrani na tuombe bila kukoma. Hivyo tunatambua na kushuhudia kwamba maisha yake yalikuwa yenye haki, lakini hilo alituachi tusizidi kuzidi kumwombea. Tunamwombea zaidi huruma yake Mungu, ili Mwenyezi Mungu kama hajamkaribisha katika makao yake ya milele, amkaribishe kwa kazi zake njema alizozifanya na utumishi wake uliotukuka. Lakini zaidi tunazidi kuomba kwa ajili yetu sisi wenyewe, tukiyatafakari maisha yake, jinsi alivyoishi, jinsi alivyofanya utume wake kama padre na kama paroko wa parokia yetu, nasi tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba kwa njia ya mfano wa baba huyu nasi pia tuneemeshwe ili nasi tuweze kumaliza maisha yetu vizuri. Hivyo somo hili ni kwa ajili yetu sisi, ili nasi kama tunataka tuwepo mikononi mwa Mungu siku ya mwisho katika maisha yetu, basi natakiwa tuwe watu wa haki. Na mara kadhaa tunaweza tukajiuliza, hivi haki ni nini? Mbona mimi natenda vizuri? Haki ni kumpatia mtu kile anachostahili. Mara kadhaa huenda tumeshindwa kufanya hivyo. Wale tunaoishi nao hatuwapi haki, wale wanaotuzunguka hatuwatendei katika haki, na mara nyingine tumekosa haki hata kwa waume zetu, wake zetu, watoto wetu. Yote haya yanaweza akatufanya tusiwe mikononi mwa Mungu siku ya mwisho wa maisha yetu. Mfalme Sulemani anatukumbusha leo katika jioni hii takatifu tunayozidi kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Padre Vitus Kasunga kwamba tuwe watu wa haki, tutende haki, ndipo hapo mwisho wa maisha yetu tutakuwa wenye haki. Na huenda tunawaza ndani ya mioyo yetu, mbona tunajitahidi lakini ubinadamu unatuvuta tusitende haki. Yesu Kristu aliye mchungaji mwema ambaye tumeimba katika wimbo wa katikati, yupo anatuchunga, anatuongoza. Hivyo tukimtazama yeye na tukimchukua yeye katika maisha yetu, hakika tutakuwa watu wa haki na siku ya mwisho tutaweza kuwa mikononi mwa Mungu. Katika somo la Injili ambalo tumelisikia, Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 12, tumepewa njia ya kuishi kama watu wa kutenda haki. Bwana wetu Yesu Kristu anatufahamu, anajua maisha yetu yaliyo katika udhaifu, lakini alivyo mwema na alivyo mtakatifu anatupa njia za kuweza kuishi vizuri kama tukizidi kutenda katika haki. Njia hizo ni heri 8. Anatuambia tuwe watu walio maskini wa roho. Anatuambia tuwe watu wenye furaha, kwa sababu hata tunapokuwa watu wenye huzuni, siku ya mwisho tutaweza kuweza kufarijiwa. Anatuambia tuwe watu wenye upole. Anatuambia tuwe watu wa njaa ya kiu ya haki. Anatuambia tuwe watu wa rehema. Anatuambia tuwe watu wenye moyo safi. Anatuambia tuwe watu wapatanishi. Anatuambia tuwe watu wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Yote haya tukiyachukua katika maisha yetu, tukiyaishi vizuri, hakika tutatenda haki na siku ya mwisho tutakuwa mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya baba huyu ambaye amekuwa kiunganishi na daraja muhimu sana kwetu, kati yetu na Mwenyezi Mungu. Wengi tupo katika ndoa zetu, huenda tumesahau, lakini ameshiriki kutuweka salama hadi katika ndoa zetu. Wengi tupo katika mali, tunazo mali za kutosha, huenda naye ameshiriki katika kutufanya tuwe katika mali hizo. Wengi huenda tungekuwa tumekata tamaa, tumekata matumaini, lakini kwa njia yake alituongezea matumaini. Amekuwa mshauri wetu, amekuwa kiongozi hodari, Amekuwa baba wa kiroho kwa kila mmoja wetu. Basi tuzidi kumwombea na tuzidi kuiga yale mazuri ambayo ametuachia, ili nasi tunapozidi kuishi katika maisha haya tuwe watu wa rehema, tuwe watu ambao tunaishi katika haki, tuwe watu ambao tunasimamia misingi ya heri hizi nane ambazo Kristo ametuachia, na ndipo hapo tutakaporithi ufalme wa mbinguni. Siku moja nilipokuwa na tafakari juu ya fumbo takatifu la kifo, niliwaambia waamini fulani kwamba katika maisha yetu tupo watu wa makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale watu ambao wanaishi kama wamekufa. Mtu namkuta tu anaishi lakini ameshakufa, amekata tamaa, hana matumaini yoyote, asali, hana imani, huyu amekufa. Hilo ni kundi la kwanza. Kuna kundi la pili ambalo hawa ni watu ambao wamekufa lakini hawaishi. Hawa ndio watu ambao wametuachia mifano mibaya katika jamii zetu. Amekufa lakini haishi, hatumkumbuki, hatuoni tendo lolote jema alilotenda katika maisha yake. Lakini kuna kundi la mwisho ambalo ni kubwa zaidi kwa Wakristo. Hili ni kundi ambalo hawa watu wamekufa lakini wanaishi. Wanaishi kwa njia ya matendo yao mema walioyatenda hapa duniani. Unaweza ukafa hata miaka 2000 ikapita, lakini bado utoki vinywani mwa watu, utoki masikioni mwa watu, utoki katika mioyo ya watu, kwa sababu umetenda mema. Padri Vitus Kasunga amekufa lakini bado anaishi. Ndio maana hata nasi tumesukumwa kwa moyo huo, kwa sababu bado yuko mioyoni mwetu, kuja kuendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi yake ya maisha hapa duniani jioni hii takatifu. Nasi tuzidi kumwomba sana Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Siku ambayo tutakufa, basi tuzidi kuishi katika matendo mema tuliyoyaacha hapa duniani. Watu watukumbuke kwa kupitia matendo yetu mema. Watu waongoke kupitia matendo yetu mema. Watu wamtambue Mungu, wamjue Mungu na wampende Mungu kupitia matendo yetu mema. Matendo haya yatatupamba, yatatusindikiza na yatatufanya tusiweze kutoka mioyoni mwa watu na vinywani mwa watu. Mtakatifu Monika, mama mzazi wa Mtakatifu Agustino, alipokuwa anakaribia kufa, watoto wake wakiwa wamezunguka kitanda chake, alipotaka kuanza kuongea, watoto wake walifikiria anawaachia wosia wa mali, walifikiria anawaachia wosia wa nini, lakini aliwaambia maneno machache tu kwamba watoto wangu, nizikeni mahali popote mnapopenda, lakini msiniache kuniweka katika altare ya Mungu. Natumaini maneno haya ndiyo aliyokuwa anaongea pia Baba Kasunga usiku ule wa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka jana. Alijikabidhi kwa Mungu katika yote. Licha ya kwamba kifo kilikuja ghafla kwake, lakini hakuogopa na alikipokea. Na natumaini alikuwa anaongea maneno ya Mtakatifu Monika haya: nizikeni popote mnapotaka, lakini msinisahau katika altare ya Bwana. Nasi pia tusimsahau baba huyu katika altare ya Bwana kama jioni hii tunapofanya. Na sisi tuwaombee wale wote ambao watabaki baada ya maisha yetu, wasitusahau kutuombea, kwa sababu kwa njia ya kuomba kwao kutazidi kuwavuta kutafakari mema mengi ambayo tumeyatenda katika maisha yetu. Kwa kuzidi kutuombea, watazidi kutafakari na kufungamanishwa, kuweza kutambua na kujua kwamba upo ushindi katika kifo, kwa sababu kifo sio upotofu, kifo sio kupoteza, bali kwa njia ya Kristo ni ushindi. Baba huyu azidi kutuombea kwa Mungu. Baba huyu azidi kuwa mwombezi katika maisha yetu. Baba huyu azidi kuwa mfano wa kuishi vizuri katika utumishi wetu, katika maisha yetu, ili nasi siku moja tuungane naye katika uzima wa milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.